Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Ndoto hizi tano zinaonyesha ni alama ya kudhoofika kimaisha. Epuka haya haraka sana. Ndoto hizi tano zinaonyesha ni alama ya kudhoofika. Inawezekana kwenye safari ya maisha yako umejikuta ni mtu ambaye maisha yako yameanza kubadilika. Ulikuwa ni mtu ambaye unafanikiwa, unastawi, unakuwa nyota, unainuka, lakini sasa mambo yameanza kutoeleweka. Sasa safari hiyo inawezekana imekuwa ni safari ya kuchosha sana. Sasa nataka nikwambie, ukiona ndoto hizi tano, jua wenda ndo chanzo cha kitu kinachoendelea kwenye maisha yako, au kuna kitu kibaya kitatokea kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza, unaota kila wakati umechoka sana kwenye ndoto. Lese ulikuwa unatembea sana, unacheza sana, unalima sana kwenye ndoto, na unashangaa unaamka umechoka, au unashangaa kwenye ndoto umechoka, unaonekana kuchoka. Kuchoka huwa ni ishara ya kupoteza nguvu, kupoteza mamlaka, kupoteza heshima, kupoteza baraka, kupoteza neema, kupoteza afya njema. Lakini pia ni ishara ya magonjwa, maumivu, mateso, kudhoofika, kupoteza mwelekeo kwenye maisha. Ndoto ya pili, ndoto umekata tamaa juu ya jambo kubwa au zuri. Unapoota ndotoni umekata tamaa, labda ulikuwa unataka kuanzisha biashara, kazi, huduma au kupanda mlima au kufanya kitu chochote, ukaona umechoka na umekata tamaa kabisa kufanya jambo zuri kwenye maisha, kwenye ndoto. Hii inaonyesha ni dhahiri shahiri kwamba utafeli kwenye maisha. Nikiwa na maana gani? Inawezekana ulikuwa unataka kupanda mlima ukachoka ukakata tamaa, kutaka kupanda ukuta ukakata tamaa, ukataka kupanda ngazi fulani ukakata tamaa. Ni kwenye ndoto, lakini kwenye ulimwengu wa kawaida ina maana utakuwa ni mtu wa visingizio, mtu wa kutojituma, mtu wa kugairisha mambo, mtu wa kutopiga hatua kubwa kwenye maisha. Lakini ndoto ya tatu, ndoto unapoota jua linakupiga sana hadi unatiririka jasho jingi. Kutiririka jasho kwenye ndoto ni ishara ya uchovu, kupoteza afya, kupoteza nguvu, kupoteza uwezo, kupoteza mamlaka, kupoteza ile focus. Lakini pia inaonyesha kwamba kuna giza linaangaisha maisha yako, kuna shambulio la giza linalenga kukuathiri. Jua kama ni mwanga wa jua ambao haukuunguzi ni ishara ya baraka na mafanikio, lakini kama ukiota jua linakupiga hadi unatiririka jasho, ina maana ni ishara ya kuchoka, kupoteza, kukosa mwelekeo na kushindwa kufanikiwa kirahisi. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unapeperushwa na upepo mkali sana na unashindwa kutembea. Inawezekana kwenye safari yako ya maisha unashangaa upo ndotoni unatembea, lakini upepo unakuzidi nguvu. Upepo ni ishara ya kupeperusha baraka, ni ishara ya shambulio la kiroho, ni ishara ya kukupoteza, kukuondoa kwenye misingi. Ndio maana upepo unaweza kuezua nyumba, upepo unaweza uangushe migomba, upepo unaweza upeperushe pesa, unaweza upeperushe kitu. Unapoota upepo unapeperusha pesa au unakupeperusha au wewe unakuzuia usitembee, ina maana ni ishara ya vizuizi kwamba usipige hatua. Ina maana ni ishara ya kushambuliwa, kuletewa magonjwa, kuletewa vikwazo, kuibiwa nyota yako, kuibiwa hatima, kuibiwa mwelekeo, kuibiwa ile nguvu ya kusonga mbele na kupiga hatua kubwa kwenye maisha. Lakini ndoto ya tano ni ndoto umejikunyata kisa baridi kali linakusumbua. Baridi kali ni ishara ya magonjwa, maumivu, mateso, changamoto, vikwazo, vifungo, vizuizi. Ni ishara ya kukosa furaha, amani na upendo pia kwenye maisha. Ni ishara ya kunyongonyea, kukosa baraka na utukufu wa Mungu. Kwa unapoota umejikunyata, ina maana ni ishara kwamba utashindwa kusonga mbele kwa sababu hutokuwa na nguvu ya kupiga hatua, hutokuwa na nguvu ya kustawi, hutokuwa na nguvu ya kufanikiwa, hutokuwa na nguvu ya kuwa mtu mkuu, hutokuwa na nguvu ya kuinuka na kuangaza. Kwa unapoota ndoto hizi tano, chukua hatua. Mungu anahitaji akuokoe. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 13 mara 7 kwa siku 7. Ina maana ndoto hiyo, kifungo hicho kitakusaidia. Lakini pia usiache kusoma pia Zaburi ya 118 mstari wa 17 na Hesabu 23:23 mara 7 kwa siku 7.
Nakupa uhakika Mungu atatenda jambo na atakuokoa na kukufanikisha kirahisi. Mungu akulinde na kukubariki, akufungulie milango na kukuponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.